Hebana, unatazama Bilali TV. Cha msingi ni kufanya ni kitu kimoja tu, comment, kushare, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe. Subscribe ili na wewe uwe miongoni mwa watu wa kwanza kupata habari zetu, magori, habari zote za kimichezo ni Bilali TV. Karibu na asante.
Hii ni safari ya pamoja. Kwa pamoja tunaweza na tutafanikisha maono haya makubwa. Katika miezi mitatu iliyopita, Simba Sports Club imepata mabadiliko makubwa ambayo yanalenga kuimarisha klabu yetu na kuweka msingi wa mafanikio ya baadaye. Kujenga upya Simba imekuwa na gharama kubwa, lakini ni hatua muhimu sana katika safari hii. Tumeweza kusajili wachezaji wapya 14 na juzi mmeona na Mpanzu tumemleta, hongereni. Simba oye! Hii ni hatua muhimu katika kujenga kikosi imara ambacho kitaweza kushindana katika ngazi ya juu ya mpira wa miguu. Aidha, tumepata kocha mpya Fadlu Davids pamoja na benchi la ufundi lililoimarishwa ambalo linatarajiwa kuleta mbinu mpya na kusaidia wachezaji kuonyesha uwezo wao kamili. Kuimarisha miundombinu sahihi ni muhimu katika kufanikisha maono yetu. Tunaendelea kubuni mifumo mipya, kuweka utawala imara na bodi mpya ambayo ninayoongoza, na kwa pamoja tutahakikisha kila hatua inachukuliwa kwa umakini mkubwa sana. Tumejizatiti kuunda mazingira bora ya kazi na ushirikiano, na kila mmoja wetu aweze kuchangia kwa njia inayofaa. Kwa pamoja tunajenga Simba Sports Club ambayo itakuwa mfano wa ufanisi endelevu. Ni kwa juhudi zetu za pamoja ndio tunajenga msingi wa kuweza kushinda mataji mengi, kuimarisha umoja wetu na kuhakikisha Simba imebaki kwenye kilele cha soka barani Afrika. Hivyo kila mmoja wenu ni muhimu katika safari hii. Tushirikiane na tujenge Simba ya kesho. Simba oye! Tunatarajia kujenga kambi bora ya mazoezi itakayokuwa na gym ya kisasa, majengo ya malazi, kituo cha lishe, bwawa ya kuogelea, kituo cha burudani, viwanja vitano vya kisasa. Zaidi ya hayo, tutajenga makumbusho ya klabu yetu na kuanzisha chuo cha maendeleo ya vijana ili kulea na kukuza vipaji vya soka nchini. Tukishirikiana tunaweza kuunda Simba ambayo itakuwa na uwezo wa kushindana kimataifa na kuleta fahari kwa wanasimba wote. Tunaweza kujenga msingi wa Simba ambao utatua ubingwa wa klabu bora Afrika. Maono hayo sio ndoto, bali ni lengo linaloweza kufikiwa. Kwa pamoja tunaijenga Simba ya kesho. Mimi nakumbuka miaka 7 iliyopita waandishi wa habari walikuwa wananiuliza, Mo, je, shabaha yako ni nini kwa Simba Sports Club? Mimi nimemwambia kwamba shabaha yangu Simba ishinde Africa Champions League. Huko nyuma watu walikuwa wanacheka, labda walikuwa wanafikiria huyu Mo sijui ameingiliwa mwendawazimu sijui nini, lakini tumefika kwenye quarter finals mara 5. Tumepiga hatua kubwa. Kwa hivyo mimi na imani sana jamani, tukishirikiana kushinda tuzo la Africa Champions League tunaweza.